Huenda Diamond Platnumz asihudhurie shughuli ya kulaunch EP ya Tanasha Donna imepewa jina la Donatella EP itakayofanyika Kenya siku ya leo, kutokana na hiki ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Power ya kutosha kutoka kwa DSTV, tia kitu upate vitus, lakini tuko na nyumba ya mabingwa, hawa ni MBet. Wengi tunafahamu attention kubwa iko Kenya sasa hivi kutokana na ule uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna umepewa jina la Donatella EP na unafanyika Kenya. Diamond Platnumz, Romy Jons, Mbosso Khan na timu ya Wasafi Media wako kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tukio lile pale siku ya leo linaenda sawa. Lakini Diamond ameishangaza dunia baada ya kutangaza kwamba hata kuwepo kwenye tukio hilo kubwa la kihistoria kwa baby mama wake. Hapa namzungumzia Tanasha Donna ambaye wampata naye mtoto mmoja anafahamika kama Nasibu Junior. So Diamond ametumia ukurasa wake wa Instagram kutupostia pia picha zake mbili akiwa airport, yeye pamoja na mlinzi wake, na ameisindikiza na caption hii hapa, na mnukuu Diamond Platnumz: kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kulisolve. Hivyo naweza fika nimechelewa au pengine kutofanikiwa kuhudhuria hafla ya uzinduzi maalum wa EP ya mwenzangu mjini Nairobi usiku wa leo. Niwakumbushe tu kuwa event hiyo inaruka live kupitia Wasafi TV. Mlio majumbani msikose kuitazama. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz ambao umewaacha watu wengi wakishangaa nini ambacho kimetokea, ni tatizo gani ambalo limetokea. Wengi wanafahamu pia Tanasha amesafiri na mtoto wake, hapa namzungumzia Naseeb Junior. So watu wanahoji tatizo limetokea kwa nani au tatizo liko kwa nani mpaka Diamond Platnumz anashindwa kuhudhuria tukio hili hapa muhimu sana kwenye maisha ya mwenza wake. Mimi na wewe bado hatujafahamu nini hasa sababu ya Diamond Platnumz kurudi Tanzania kutokana na tatizo ambalo amelitaja hapa, lakini hajaliweka wazi ni tatizo gani ambalo limetokea huku kibongobongo. Mimi bado naendelea kufuatilia kuweza kupata ukweli juu ya tukio hili hapa, ni nini ambacho kimemsababisha pia Diamond Platnumz kurudi Tanzania, ambapo ametuambia anakuja kusolve tatizo la kifamilia. Ni tatizo gani hili? Nitaendelea kufahamisha hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha inatoka kwao DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Januari ni poa sana, Januari ni njema ukiwa na DSTV, kwani sio Januari kama wengine wengi ambavyo wanaiweka wao, wameilainisha na unaweza ukanunua kifurushi chako na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Unasubiri nini kujiunga na familia ya DSTV sasa hivi? Jiunge na familia ya DSTV ili uweze kupata na kuzienjoy tamthilia tofauti tofauti za kibongo bongo, local channel, Telemundo, mechi kutoka ligi mbalimbali na vitu vingine vingi ambavyo DSTV wana offer kwa ajili yako Mtanzania, na kuenjoy pia ukiwa na familia yako. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Kwa bei rahisi zaidi unaweza kubet na ukapata pesa mingi zaidi. Unaanza kubet kiwango cha chini kabisa ni kuanzia shilingi 500 na una bet unapata mamilioni ya pesa. Unasubiri nini pia kutandika mkeka wako kubashiri ili uweze kushinda na MBet? Wacheki sasa hivi kupitia official page yao ya Instagram ni @mbet.co.tz au website yao ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kubashiri na kushinda zaidi. Mimi naitwa Philbert na hii ni Daily Dose.